To Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Lift your head, let the joy run through. Senior Dave TV for me and you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeshukuru sana this Sunday morning ambaye Mungu ametupea ushindi, ambaye Mungu ametupea uhai, and we have a reason as to why we are worshiping God. Asante sana kwa channel ya Senior Dave ambayo umetupea nafasi, umetupigia simu kupitia ndugu yetu Tycoon ambaye amepigania ili tukuje huku pamoja na Senior Dave. Tumeshukuru sana. Kabla tujaanza, nataka tuingie maombi ndio tuende next. Mwenyezi Mungu Baba Mtakatifu, Jehova tumeshukuru, Jehova tumesema ni asante.
Asante.
Asante kwa sababu ya Senior Dave, asante kwa sababu ya kijana yake Tycoon ambaye Jehova wamekata wakati wao wa kulala kama vijana, walimaliza late lakini bado wamesimama nasi. Tunaomba Jehova usimame na hii channel na naomba Baba usimame Jehova imara na hii channel yao Jehova God. Kwa watu ambao wanawapiga Jehova, kubali wendi upigana nao. Ni kwa sababu Jehova kuna watu wameona mkono wako kupitia hii channel. Ninajua kuna watu wamepata kazi kupitia hii channel. Kuna watu wameoana kupitia hii channel. Kuna watu wamepata mali zao kupitia hii channel. Jehova, kuna watu wanajuana. Kuna watu walipoteana during their school time, but because of this walikuja kujuana. Therefore, there is a reason as to why we say thank you for channel Senior Dave channel. Na Jehova, once we've started worshiping you here, naomba Baba utume malaika wako. Ninaomba Yesu Kristo utume malaika wako.
Kwa jina
Ninaomba Jehova God utume Roho Mtakatifu.
Kwa jina
Ninaomba Baba utende miujiza Jehova God.
Jesus.
Kuna watu sahii wanalia hospitalini, kuna watu wamekwama Jehova kwa matanga, kuna watu wamekwama hata hawana chakula, wengine wamefukuzwa kazi, wengine wako na shida mbalimbali, lakini katika jina la Yesu Kristo ninaomba Baba uwatetee. Kwa watu wote ambao watapitia hii channel, Jehova kubali waone mkono wako na waone miujiza Jehova God. Naomba hata maneno ambayo tutasema Jehova uweke kwa kinywa chetu katika jina la Yesu Kristo, na nimeomba nikiamini.
Amen.
Yes, asante sana. Nitakupea nafasi kwanza useme jina lako.
Yes, Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Mi naitwa Stanley Wafula Ondedo. Nashiriki katika kanisa ambalo linaitwa Safina Worship Center chini ya Pastor Elijah.
Yes.
Elijah ndio pastor wetu na Mungu anamtumia sana katika kazi yake. Kwa hivyo nawashukuru sana wale ambao na watatutazama na Mungu azidi kuwabariki sana.
Amen.
Asante.
Asante sana. Huyu kijana venye tulisema, hata nimeshukuru sana kwa hii muda tumepewa, na tumeshukuru hata ndugu yetu Tycoon ambaye amejaribu kuweka nini yake channel. Hiyo channel hata si yangu, ni yake. Haifai tuchukue kila kitu. Mimi ni pasa, nataka ni run channel, yani nataka kuiba, kukula yote. Kuna zingine tunawaachia. Yeye pia kama siku moja watu wakiwa wengi akule kwa hiyo channel, because that's the only way. We are not supposed to take everything with us. Kwa hivyo naomba channel yako inasema inaitwa
Channel inaitwa Okoyo Media Family.
Hiyo ndio tunatumia kwa kanisa.
Yeah.
So usisahau kuweka wasichana wenye wana dance uchi uchi.
Hapana.
Sawa sawa. Don't do things that is pleasing people. Do things that please the Lord. Because me, I have no hand kwa hiyo channel. Me, as long as hiyo channel inaweza kusaidia, I will also appreciate God. Mimi kazi yangu ni kusema neno la Mungu, kupreach na kupray. Kwa hivyo tumeshukuru sana watu, mkipata nafasi there after this, ikifika tu saa 4 kamili the channel inaitwa
Tunaanza ibada.
Okoyo Media Family.
Okoyo Media Family, ambaye najua ndugu yetu atapin hiyo channel. Asanteni sana. Kabla tujaanza, tuko na kasong tunataka kuimba.
Pastor, hata ningeomba uambie hiyo channel ni iko pinned sahi.
Okay. Hiyo channel imekuwa pinned hapo.
Comment section.
Comment section. Iko pinned kwa comment section. So please ukipata nafasi, may you have it. Tunaomba tu kwa hii channel ya senior, naomba tukimaliza, because wanalipa wakina anaitwa Tycoon na wengine. So naomba ukibarikiwa pia uwabariki, kwa sababu imagine wametupea ground. Kitu kama hii unajua si rahisi.
Sio rahisi.
So naomba wainuliwe. Asanteni sana. Wacha tuimbe. Nataka tuimbe the song 118. Inasema nilipotoka kabisa. Twende.
Sawa.
Nilipotoka kabisa, sasa narudi, nikakawia dhambini, Bwana narudi, narudi nyumbani, daima daima kwako, kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani.
Nikasusurika
sana, sasa narudi, mwenye uchungu na tubu, Bwana narudi, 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 narudi nyumbani, daima daima kwako, kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani, nimechoka maovu, sasa narudi, pendo lako lanivuta, Bwana narudi, narudi, narudi nyumbani, daima daima kwako, kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani.
Ndilo
tumaini langu, sasa narudi, Yesu alinifilia, Bwana narudi, Baba narudi, narudi nyumbani, daima daima kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani, damu yake yanitosha, sasa narudi, nioshe kenye kenye, Bwana narudi, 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 Baba nyumbani, daima daima kwako, kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani. Asante sana kwa hiyo nyimbo ambaye Mungu ametupea nafasi. Kwa hivyo tunataka kuchukua this morning, we want to have a sermonette, a small sermonette ambaye tulikuwa tunaomba i-change hata maisha ya mtu mmoja. I want to tell you without fear that not prayer that God is answering. No, God is answering what we call character. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And the character Mungu anajibu ni ile character ambaye iko karibu na yeye. Kwa hivyo I want to talk about uhusiano bora, good connection. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There is something called good connection in our life. Do you have a good connection with God? That is my challenge that I want to tell you today. Do you have any good connection? And if you don't have a good connection, then it is upon you. Kuna kitu nilikuwa nataka kusema. The topic is worship is the only way. Worship God is the only way. That one we can read from the book of John chapter 4 verse 23. Let me tell you people, you may be praying. You may be praying with other languages. Pa, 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 ta, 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 tu, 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 tu. Lakini if your character is bad, you are wasting time. Kwa hivyo my main memory text is coming from the book of John chapter 4 verse 23. Soma.
The book of John chapter 4 verse 23 Yet a time is coming, and now has come, when the true worshippers will worship the Father in the spirit and in truth.
And it says, yes. Saa inakuja, imefika, kuna watu ambaye wanaabudu Mungu, wataabudu Mungu in spirit, kwa roho na ukweli.
Spirit and ukweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. For they are the kind of worshippers the Father seeks.
Sasa Mungu anatafuta watu kama hao. Mungu anatafuta wenye wanamwabudu kwa roho na ukweli.
Ukweli.
Kwa roho inamaanisha, unajua Mungu anatuongelesha kwa njia gani? In the book of Numbers, can you read the book of Numbers chapter 12 verse 6? Kuna venye Mungu anatuongelesha na hiyo ni roho. We need to wait for God to communicate. Mtu anataka kuanza biashara, amepata pesa, pap, mi naenda kuanza kazi ya omena, mi naenda kuanza nguo. Ndio maana biashara inaanguka. Wakati umebarikiwa na pesa, you need to take time, you need to start praying. Take even the whole month, pray, rather than putting your money on a wrong direction. Soma. God can talk to us in through which means sema.
The book of Numbers chapter 12 verse 6.
Yes.
It says, He said, "Listen to my words.
Inasema. Yeah. Yes.
When there is a prophet among you,
Kama kuna prophet ni nabii.
Nabii. I, the Lord, reveal myself to them in visions.
I revealed myself to them in vision.
I speak to them in dreams.
And I also speak to them in dreams.
But this is not true of my servant Moses.
Yes.
He is faithful in all my house.
But mtumishi wa ukweli Yesu Mungu anasemaje? Anaongea na yeye one on one. Are you getting that? But God is talking to others through visions and dreams.
Visions and dreams.
So, hata Daniel was not prophesying. Hata Jeremiah was not prophesying. These people, when they pray, when they get to sleep, they get things through dreams. They get things through vision. Are you getting that?
Yes.
So when we pray, when we worship God through kwa roho, God will talk to us through dream. Kuna watu hata mtu aliota anaona akiwa karibu na cereal, na wakati amepata pesa, yeye anaenda anaanza kuuza nguo, because you are not spiritually alert. God has talked to us. Kuna watu Mungu aliwaonyesha kazi zao. Wakati alipita mtihani, aliona udaktari ndio kazi, badala yeye angekuwa mbiashara, yeye anaenda kufanya kazi ya udaktari. Huwezi fanya. So we need to wait for God's what?
Time.
Time, message as well. Kwa hivyo nilikuwa nataka kusema aje, inafaa tujue venye tunaweza abudu Mungu, sio kuomba, kuabudu. Are you getting me? When people need to worship God. Worship means When you walk, you walk with God. When you talk, you talk with God. Hata ukiwa kwa vita, kuwa na Mungu. Kuna wenye vita ikitoka, they put Bible aside and they are saying, now wacha tupigane kimwili. That is not the right way of worshiping God. Kwa hivyo kama unataka kuabudu Mungu, let's worship, wacha tuabudu Mungu kwa kitabia. Soma the book of Isaiah chapter 1 verse 15.
The book of Isaiah chapter 1 verse 15.
Yes.
The Bible says, When you spread out your hands in prayer,
Inasema hivi. When you spread out your hand in prayer, my pastors,
I hide my eyes from you.
Mungu ataficha uso wako ukiomba.
Even when you offer many prayers,
Hata kama utaomba maombi mengi, So God is not answering prayers.
I am not listening. Your hands are full of blood.
Mungu anaangalia kazi ya mikono yako. Mungu anaangalia kazi ya mikono yako. Mungu anaangalia tabia zako. Not praying, praying, praying. No, it is character. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, ndio maana in the book of 1 King 18:21 kuna kitu Elijah alisema. Kuna siku watu walikuwa wanasema, oh Mungu, oh miungu. So Elijah call akawaambia watu neno moja. Umepata? Ehe. 18:21.
The book of 1 Kings chapter 18 verse 21.
Inasemaje?
It says, Elijah went before the people and said, How long will you waver between two options?
Says, yes, Two options.
If the Lord is God, follow him.
If the Lord is God, Follow him.
But if Baal is God, follow him.
Sasa kama wewe ukisikia waganga uko huko, wewe ukisikia nani uko huko. So if you don't, if you want to worship God, I think this high time, let's worship God. And if Baal is God, go on. Kuna watu bado wako kwa kanisa, lakini bado wanafanya vitu za hii dunia. Kuna watu ambaye wako kwa kanisa, lakini bado wanafanya vitu ambaye haifai. Nilikuwa nataka kusema hivi. It is high time, my brothers. It is high time, my sisters, tufuate Yesu Kristo. Na kufuata Yesu Kristo is character. That's why we don't have a prayer, a devil prayer. We have a devil worshipper. Worshipper means ako na tabia ya shetani, ya ushetani. Now we need to also to have Christ worshipper. We need to have the character of Christ. Do we have the character of Christ? That's why unaona Enoch went with Jesus because Enoch was walking with God. Walking means chochote ambayo unafanya, not only the time you are in prayer, not only the time you are in the church, we need to worship God. We need to, inafaa to train on how we need to walk with God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mimi nilishangaa, tulianza camp meeting, size now 3 weeks imeisha. Imekataa kuisha. Imekataa. Tulikuwa tunafikiria camp meeting ya one week. Mpaka hata pesa sahi hatuna ya Quran watu. Hata leo nimesikia kuna msichana mwendazimu anatoka wapi? Anatoka Turkana. Kuna mama anatoka Western. Atakuja leo. I'm very sorry. I'm saying this to tell you that wacha let's wait, tuachie Mungu atende. Na by the way, tunaomba Mungu afungue mlango. Watu wameishi kwa kanisa. Wengine wanapona, wengine wanaingia. Kama uliona ile Thursday, ule daktari tuliombea wakina Senior Dave wakiwa kwa kanisa. So unaona sasa hii amepata kazi. Na amegonjeka kwa muda gani? Over 12 years. Mpaka ametoka Australia. Amekuja sasa. Tuliomba alipona. Imagine chenye alinishangaza nayo, venye tulimponya hospitali nini kwa kanisa, wakati aliwekwa kazi, aliingia kazi jana, si ndio? It was on a Saturday. Aliingia kazi jana, na mwenye aliingia wa kwanza alikuwa na ugonjwa ile inafanana na yake. Badala ya kumtibu alimwekea glass. Na huyo mpaka huyo akapona. So mimi nilishukuru. Hata tulikuwa tukae na yeye hapa.
Aliniambia nimpigie, but because of time tunataka kuharakisha tuende upande ya kanisa. When we worship God, God will give us leeway. When we worship God, God atatutetea. Mi nasema na nataka kusema hivi, mi hakuna siku nitamwambia watu hata kwa channel ya sinema yako tufanye harambee ya kununua shamba ya kanisa. Mimi naomba Mungu ataleta mwenye atanunua, na hata kama Mungu atanunua, mimi nitamwabudu. Kwa hivyo mimi sitachukua any action. Me, I know the Lord I'm worshiping. Na siku Mungu ataleta mwenye atanunua, pia nitakuja kwa tena, hata kama sitasema jina lake, lakini nitasema tumeshapata shamba. But sahii wacha tupate, tulipe na tuendelee. Kwa hivyo what am I trying to say? It is our time to worship God. If we worship God, if we have a good relationship with God, chochote tunataka tutapata. Tutafute uhusiano bora na Mungu. Worshiping God ni kutafuta uhusiano bora. Worshiping God ni kutembea naye. Worshiping God ni kujaribu. Ukifanya makosa unarudi haraka. Soma the book of Revelation chapter 4 verse 9 to 11. Niko karibu kumaliza so that I pray.
Revelation chapter 4 verse 9.
Yes.
The Bible says from the book of Revelation chapter 4 verse 9, whenever the living creatures give glory, honor and thanks to him who sits on the throne and who lives forever and ever.
Yes. E. Yes. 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 Endelea.
The 24 elders fall down before him who sits on the throne and worship him who lives forever and ever.
Sijasikia hapo wana pray, they pray. They are worshiping. What is very important before the Almighty God is worship. Prayer is not the best way. Prayer is not the best way. Kuna siku moja tulikuwa na jamaa mwingine alikuwa assistant pastor. Tumeanza kuomba, ameingia kwa roho hapa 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 hapa, hata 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 tu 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 tu. Nikamuuliza, sasa wewe ni ukiomba hivyo inatusaidia sasa, because we don't know what we are speaking. Alisema hata yeye hajajua, lakini anatamani kujua hiyo. Nimemwambia if you don't have, kama una hiyo neema wachana nayo. Omba Mungu in a normal way. Don't worship God. Don't imitate your pastor if you don't understand that thing. Remember, God is not answering prayer. Remember, God is not answering hizo matongues mnapenda. Mungu anajibu character. Kama umesema pa pa pa, tu tu tu, ta ta ta, na and you don't explain, inatusaidia na nini jameni? Omba Mungu kwa njia ambayo na siku hiyo roho atashuka. Mungu ataleta mwenye atatusaidia kujua hiyo. Therefore kuna watu wanaabudu Mungu, they copy from their pastors. Do you know Mungu anaweza tuma hata pastor kuleta ujumbe mbaya? So it is upon us to stop. Tuseme hapana, that is not in the Bible. That is in the book of Jeremiah. Jeremiah 30, 35.
35.
Yes. Hata huyu daktari ananipigia. Kubali nisikie anasemaje. Hello.
Jeremiah.
No, Pastor.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Tuko kwa studio.
Yes.
Hata nimemwambia wewe ndio daktari ambaye tulikuwa nayo kwa kanisa siku ile ya Senior Dave Thursday.
Amen.
Yes.
Mkinihitaji, you just call me via WhatsApp.
Yeah.
I can share my testimony hapo. Bado niko kazini.
Sema tu hata saa hii nimekuweka on, niko on.
Oh, niongee tu kwa call.
Ongea tu.
Okay, so my name is Charles Kinyua.
Yes.
Mimi ndio ule daktari uliombea, I believe ilikuwa on Friday.
Yeah, it was on a Friday, huh?
Yes, that time ndio Senior Dave alikuwa amekuja kanisani.
Yes.
Nimekuwa nikipata ajali for over 12 years.
Yes.
Tangu 2014 ndio nilipata ajali yangu ya kwanza, na kila mwaka inapatanga over 5 accidents.
Yes.
Nimekuwa in Australia
Yes.
na niliporudi Kenya nikapata ajali nyingine ikakula pesa yangu yote.
Yeah, ukakuwa maskini.
Yeah, nikabaki zero kabisa. So since then I've never been able to Practice vile inafaa. So napatanga naenda kuinuka, ajali, nikienda kuinuka tena ajali inafanyika.
Yeah. Yes. Ajali ulisema ulimpata ajali a total of
Of 30 accidents.
Or 30 accidents.
Yes. Nilipata 30 accidents. Hakuna hospitali Kenya sijalala.
Yes.
Coast General, Nyeri PGH, Nanyuki, Kenyatta, Mbagathi, Bayan.
Yeah.
Nimelala karibu hospitali zote.
Yes.
Machakos Hospital, Sultan Hamud.
Yeah.
Yeah, na imekuwa traumatic sana in a point that mpaka familia yangu sasa walifika mahali wakachoka,
Wakakuacha.
wakaniacha.
Yes.
Yes, so pia imekuwa ikinisumbua mentally kidogo.
Yes.
Na nimekuwa na trauma, nimepitia trauma nyingi sana.
Pole.
Nakumbuka there's a time pia my mom alikupigia.
Yes. Okay.
Nilikuwa in the ICU wakati.
Yeah. Yeah. That is 2024.
2024 nilikuwa nimelazwa Nyeri PGH Hospital.
Yeah.
Nilikuwa nimepata ajali mahali kunaitwa Kiganjo.
Yeah.
Na kila ajali nikipata, mtu mwenye anakuwa amenibeba lazima afe.
Yes.
So by the grace of God amekuwa akini preserve, lakini hao wengine wanaumia vibaya.
Amen.
So on 2024 my mom, I don't know, hata sijui mlipatana aje. Alikueleza nimelazwa hospitali na ukamwambia aingie ICU na simu, na ICU as a medical officer, ICU hatukubalishi tuingie na simu.
Yes. Simu yake imeenda off, acha nimpigie because aliingia kazi jana.
Jana.
Tuliomba akapigiwa tu simu. So naacha nini ili nimpee nafasi because sometimes ushuhuda ni iko na nguvu hata kuliko. Yes.
Pole pastor for that.
Yeah, I understand, ndio umeingia kazi bado uko chini.
Sema ICU hatukubalishangi visitors waingie na simu.
Yeah.
Sasa kwa uwezo wa Mungu yeye alificha simu.
Yeah.
Kaingia ndani nikiwa ICU. Mimi hata nilikuwa naenda kwa sababu hata kuna ile mifereji tunaweka ya hewa.
Yeah.
Yangu ilikuwa imelalia mahali vibaya. So I was training to breathe. Unajua pale unakufa tu. Hizi when they wanakosa kujua hata cause of death.
Yeah.
So ulimwagiza aeke simu kwa na aniguze kwenye kichwa.
Yes.
Ukaomba.
Yeah.
Na akaenda nyumbani.
Yes.
Na daktari mwenye alimuona na simu, Mungu ni wa miujiza, alimfunga macho, hakumuongelesha.
Amen.
Alisikia unaomba kwa simu.
Yes.
Daktari akageuka na akaenda zake.
Amen.
Sasa the following day yeye akirudi hospitalini alinipata ninakula watermelon.
Ooh, that's God.
Nilitoka, alipata immediately nishatolewa ICU, nishaekwa kwa ward. Intensive kwa care unit.
Yes.
Na tangu hiyo siku maajali zikaishi kunisakama pia.
Amen.
On and off, on and off, assault. Mtu tu anatoka mahali hata hatujuani anakuja ananipiga na mbao kwa kichwa.
What? Na unajua siku hiyo alikuja ICU, ni mimi ndio nilimtumia mama pesa.
Kumbuka alisema hata hakuwa na ticket, hakuwa na fare.
Yes. Yes.
Yes.
So venye Mungu alitenda alikupeleka hospitali, uko hospitali gani?
Sasa niko Heparion Hospital.
Inaitwa?
Heparion.
Heparion.
Yes, iko hapa Zimmerman.
Zimmerman, eh?
Yes, but kuna hospitali kubwa sana inajengwa hapa Mirema Drive.
Yes.
And I'll be taking over that hospital next week on Monday.
You are a clinical officer.
I'm a clinical officer by profession.
Oh, thank you.
Yes.
Na wakati uliingia kazi jana jioni on Saturday, uliniambia mwenye alikuwa na ugonjwa kama yako alikuja.
Ndio. Na nikamfanyia vile ulinionyesha.
Ulitumia hiyo ya kanisa kumuokoa.
Ndio, na nilikutumia hata picha. Alipona na amesema anakuja tena leo. Nilimwagiza arudi tena tufanye ya mwisho leo.
Oh, ile ya glass.
Yes.
Yeah, nilifundisha watu hapa, wengine walisema hiyo ni uchawi ya Wajaluo. Sio uchawi, it is all about science.
Nilimwambia jana tunaweka udaktari kando na uniruhusu.
Na akapona.
Na akapona. Aliniambia hata hiyo dawa umeniulizia rudisha, hata usinirudishie pesa.
Amen.
Amen.
So watu wenye naomba siku moja, when you will free, I will bring you to the camera of senior.
Amen.
So that you tell people, because some people are dying because ni kujifanya.
Ndio.
Yeah, so mimi nimeshukuru sana.
Yes.
Na hata sisi tumesema ni asante, Mungu aendelee kutenda.
Amen.
Na hata mambo yako ambayo unafuatilia, Mungu aendelee Mungu afungue mlango.
Hata niko na muujiza ingine, Pastor.
Sema.
I have another testimony with me.
Sema.
Jana nikiingia nilikuwa nimekuja kufanyiwa interview.
Yes.
But kidogo badala ya interview kufanyiwa nikaambiwa ingia kazi, hata haikufanywa.
Amen. Hukufanya interview. No, that is God. And I tell people when we pray, A falcon will call us.
Amen. Yes.
Na tutaingia bila. Hata mimi wakati niliingia Kenya Power, I told you mimi sikufanya interview na sikuwa nimejua chochote wakati niliingia.
Ndio.
So when we pray, hata watoto wetu hawatapelekwa kwa hiyo hard way of interview.
Yes. Amen.
Na Mungu atatenda na utakuwa na utapromote, utatoka from that level to a higher level educationally.
Amen.
Yes. Thank you. May God bless you.
Amen, amen.
Nasikia mtu anataka kitu, wewe endelea, tutakutana.
Amen, amen, Pastor. Thank you.
Thank you too. Yes, kwa hivyo huyu ni Charles kutoka Nanyuki, ni Mkikuyu. Mimi najua Mungu ataendelea kumtendea. We have so many people. Kuna mtoto pia alitolewa wapi? Ule mwenye alitoka, alikuwa anatoka ile.
Ni wa Meru lakini alikuwa Athi River.
Alikuwa Athi River kwa Alikuwa ametolewa hospitali gani?
Mwenda wazimu.
Ile ya Nairobi, NYS.
NYS.
Alikuwa anakauka. Kama kuna daktari NYS Nairobi atasema. Kuna msichana ambaye alikuwa NYS, alikuwa anakauka. Wakapima kuna ugonjwa. Hata niliona their family walituwekea ka tiles, eh? So imebaki ka portion. So tunataka kusema hata wewe bado tunasema tuma tu akuje tu tujaribu. Let's try our God and God will do it. And hizo zote zitafanyika if you have a good relationship with God. When we have a good relationship with God, we will go far. In the book of Hebrews chapter 12, I'm about to clear because I have so many things ambayo inafanyika kwa kanisa. Mimi I see miracles. I only live in miracles. Hata mimi wakati mimi nilikuwa seventh day ama seventh day. Hata sasa bado nasema my mother, father, my mother or father church is seventh day. Hata sina pasta ingine mkubwa, nimekataa kukaa chini ya mapasta zao mafuta, sijui maji, sijui chumvi. Mimi hapana. Nimesimama kivyangu. Sitaki. I don't want drama in the church. Mimi niliona Yesu aki pinpoint Petro akuwe mfalme. Akuwe mkubwa ya wale. Alimwagia Petro mafuta. Mbona these people are disturbing us with anointing oil every time? Usipomwagiwa mafuta you are not a pastor. Mbona Yesu hakufanya? Mimi my marking scheme is Yesu Kristo. Hizo maji zenu, hizo mafuta zenu, hizo mavitamba zenu, hizo mastika zenu, mimi sitakubali. Therefore I encourage people to believe only in the blood of Jesus Christ. Ya mwisho ndio wasome. Kuna watu pia niliona leo niseme tena. Kuna wamama sana sana wako na shida ya tumbo upande wa chini. Hii hapa nimemaliza. Kama uko nao utaniuliza. Kuna wamama wako na shida kwa tumbo, especially wakati wanataka kuenda period. Hata ukiombewa aje haiwezi. Ukienda hosi utasaidika. But lazima kuna inaitwa matawi ambayo tunatumia wanakunywa. Hiyo sasa ukiwa na shida utanipigia. Kuna wamama wamekuwa uchungu sana. Ni uchungu upande wa chini.
Naita cramps.
Inaitwa cramps. I don't know. Kwa Wajaluo wanasema rariu. Inasumbua wamama. Hiyo kitu inasafanya mtu akose kupata mimba.
Hiyo kitu inasafanya ukienda ukipata mimba inaweza ua mtoto wakati wa birth giving. Are you getting that? Inasumbua wamama hapa chini. I want to tell you, kuna dawa wazee wa zamani na wamama wa zamani walikuwa wanatumia the leaves. Kuna leaves ukichuna anakunywa, inaondoa hiyo. Hiyo hata uombewe aje haitoki. Ndio maana in the book of Hosea walisema watu wangu, kuna mtu alikuwa anakuja church, hebu ongea naye, mwambie, mpe direction. Nikipeana enda tu. Yes, kama mama, kuna mama mwenye analilia tumbo upande wa chini, especially wakati unaenda period, please may you contact us so that we can give direction, because I want now, nataka nimalize, we are moving to the church. Kama unataka more information, nataka kuacha namba yangu after prayer, then I know God is able. Yes, my number is 0724212322. My number is 0724212322. Na sahii nikihubiri nasikia kichwa. Naomba mtu yote mwenye ataingia line ambaye kuna kichwa inauma upande wa kando, naomba pone kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu umetutuma huku. Baba, tulikuwa tunasema uhusiano bora. Ninaomba Jehova ulete uhusiano bora kati ya wewe na sisi, kwa sababu you don't answer prayers, you answer the character. Baba, naomba utuokoe na utuongoze. Kubali Jehova tusiingie usherati. Kubali Jehova tusiingie masengenyo. Kubali Jehova tusiende kwa waganga na wachawi. Ninaomba Baba ufichue siri. Asante kwa sababu kwanza ulinipea neema ya uponyaji, na nimeona watu wengi wamepona hata during this camp meeting. We thought camp meeting will just take 1 week. We are now facing the fourth week, bado watu wanakuja. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Baba tusilale njaa. Mambo imekuwa mengi, wanakuja hata bila pesa. Ninaomba Baba ufungue milango tupate Jehova Jireh. Tenda miujiza na utende maajabu katika jina la Yesu Kristo, na nimeomba nikiamini. Yes, ya mwisho kabisa. Hata ukinipea sadaka najua nitakula, lakini naomba ya kwamba niko na watu wengi church, lakini wananilemea before the living God. Ni mimi ndio nimesimama nao. They don't buy anything. Kwa mtu ambaye hata huyu daktari mimi ndio nilisimama na yeye. Unajua alipata ajali hata simu ilipasuka, ni mimi ndio nilimsaidia akanunua simu. Ni mbaya ukisema chenye ulifanya. Ukienda hospitali yake atakwambia hivyo. But hao watu ni wengi wananilemea, na mimi ubaya ama uzuri, Mungu analeta wenye hawana pesa. Utasikia mtu amekuliwa huko Tycoon.
Yes.
Naomba tu hata wewe niseme, because this is the last time. Kwa kanisa naomba tu kata kama wewe utanifanyia before the living God, ni mimi ndio nimesimama na hao watu, but sometimes wananilemea mpaka sijui nasafanya nini. Kwa hivyo naomba hata afadhali mimi hata sitaki hata unitumia pesa, kama unaweza nunua hata chakula uniletee nitashukuru. I'm not here to raise money for the sake of the other thing. Najua wengine wanatuita conmen. Afadhali wacha watuite conmen, but kuna watu wengi wanakula kwa mikono yetu. Kwa hivyo nataka kusema kama mtu anaweza pata hata unga, afadhali mimi usiniletee hata pesa, nulete tu. Tuko hapa Kiganjo kona 1 Thika, Thika Kiganjo kona 1. Hapo ukifika, ama kama ujui kuna Tycoon namba yake unajua, hata huyu atatoa namba yake so that people can help us. Nasikia leo kuna mwendazimu anatoka Turkana, Lodwar.
Lodwar.
Yeah, kuna wengi. Kuja kanisa uone. Kuna watu wengi. Sisi hatuna raha. Kuna siku msichana mwingine from school karibu akufe. Mpaka nilifanya chenye sijawahi fanya. Mapua yake ilikuwa inatoa nini? Inatoa makamasi. Lakini alikuwa anakufa. Niliweka mdomo kwa hiyo makamasi, nikapuliza. Mungu mmoja alirudi. Can you remember? Mpaka wenye tulikuwa nayo wengine wakatoroka. So tunakutana na magumu sana kwa madhabahu ya Mungu. Kwa hivyo kama Mungu atakubariki, naomba utubariki. We are facing hard time. Sijakuja hapa ku overtake Senior Dave na timu wake, na naomba mtende miujiza. Na tukifika mbele, tukienda tuongee naye. Tukifika saa 4 tutakuwa na channel ya
Kwa media.
Okoyo Media Family ambaye tutaendelea nayo.
And may God bless each and every one of you in the name of Jesus Christ. Bye. And may God bless you.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Be inspired, entertained, be blessed, be free, free.